Dr. Mwinyi ni mzalendo, ni mzalendo halisi sana. Kazi zote ambazo amekabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Ile ya naibu waziri wa afya, ile ya waziri wa afya, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mambo ya muungano, na waziri wa ulinzi ambalo amefanya kwa miaka mingi na hadi sasa bado wadhifa huo nao. Dr. Mwinyi hoye! Mimi naamini kama nyinyi wengi mnavyoamini kwamba Dr. Mwinyi atatuvua na atatuvusha katika nafasi ya urais Zanzibar, ili chama chetu kiibuke kidedea, kiibuke na ushindi. Naamini ndani ya nafsi yangu, na nyinyi ndugu na sisi wenzangu, najua mnaamini hivyo hivyo. Kwa ninalo kuombeni sana leo tunapozindua kampeni yetu na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, tukumbuke sote wakati wote tuendelee kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Jamhuri ya Muungano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukimchagua yeye, itakuwa tushamchagua na Mama Samia kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuzingatie vile vile, wawili hawa hawawezi kufanya kazi peke yao. Lazima tuwachague na wabunge wote wa CCM ili bungeni kule tushaini, na madiwani wetu wote tuwachague wa Chama cha Mapinduzi. Tusiache nafasi hata moja wazi. CCM oye! Na kwa upande wa Zanzibar, salamu za ndugu zenu kwamba watu wa Zanzibar wana CCM wanaoipenda Zanzibar wanasubiri wakati ufike wamchague Dr. Mwinyi kwa vishindo vikubwa sana. Sisi tulioko Zanzibar tutahakikisha kwamba Dr. Mwinyi anashinda kwa rais wa Zanzibar. Kama mimi nilivyochaguliwa tukashinda kule Zanzibar kwa misingi na heshima na nidhamu hiyo hiyo. CCM oye! Sikutakiwa nihutubie mkutano huu, nimetakiwa nimtambulishe Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili haje hapa mumuone, mumshangilie, na yeye aseme yale machache aliyoyaandaa katika kujitambulisha kwake. CCM oye! CCM oye! Mpo tayari nimlete? Mpo tayari nimlete? Mpo tayari nimlete? Asanteni sana. Dr. Mwinyi, karibu sana.